Red corner, Said Said. Said Said anaingia ulingoni, ataukagua ulingo na yeye kukaguliwa na referee kama ametimiza vigezo vyote. Na sasa kwenye blue corner namleta kwenu JJJ Ngotiko. JJ Ngotiko anaingia kwenye ulingo. Jina lake Ngotiko linafanana na mwili wake, lakini kitachofanyika kwenye ulingo huwezi jua. Anakagua ulingo na yeye kukaguliwa na referee kama ameweza kutimiza vigezo vyote na masharti kupambana usiku huu.
Cheza pambano la raundi 4. Uruhusiwi kupiga mwenzako nyuma ya kichwa, uruhusiwi kupiga mwenzako chini ya tumbo au anapokuwa sehemu tatu ya mwili akiwa chini. Otherwise, nawatakia mchezo mwema. Neutral corner.
17 akipambana mpinzani mwenye mapambano matatu tu kutoka kule Tanga, Said Said. Kwa hiyo JJ ni mwenye bukta nyekundu, Said Said ni mwenye bukta yenye rangi nyeupe lakini ni ufiti wa Tanzania. Mzoefu wa mapambano 16 anakutana na mwenye mapambano matatu Mfaume. Said Said. Said Said yuko vizuri, Ibra umekubali, ni mambo ya lakini unapomuona Said Said mikono yake inajikinga au iko wazi sana.
Hizi nne sidhani kama mchezo utamalizika kwa sababu wanapokea ngumi kali sana na tayari bondia kutoka Tanga kama Mwarabu ameshajua Saidi Saidi.
Said Said.
Na ndio maana muda wote anamfuata, lakini anamfuata kwa kutaka kufanya finishing.
Yaani yuko vizuri sana.
Anapiga ngumi mbaya sana.
Yaani anafurahisha, anafurahisha.
Pambano haliwezi kuisha.
Nikumbushe kwamba JJ mara mwisho alipigana 2020 na katika hiyo kupigana mwaka 2020 alipoteza mapambano manne kwa knockout.
Cheza ngumi nzuri sana.
Sema asijiamini sana, asijiamini sana kwenda hivi kichwa kichwa.
Mimi
Mtazamaji wa Azam TV, ni burudani hiyo. Unaweza kumuona Said Said kutoka kule Tanga, ni Said Abdalla Said akichangamsha ukumbi kwa staili zake, jinsi ambavyo anamshambulia mpinzani wake John James kwa dakika huyu JJ.
Ya. Ya.
Huyu Ngotiko alikuwa bondia mzuri sana miaka ya nyuma, lakini nimemkumbuka, lakini sasa hivi naona amekutana na huu moto.
Umemkumbuka sasa.
Ya, Saidi yuko vizuri sana, yaani anaangaziona ngumi, yaani hana wasiwasi. Hana wasiwasi kabisa anachokifanya.
Haya, mtazamaji wa Azam TV, ile burudani sasa ndio hiyo inaanza. Said Said akiwa na mapambano matatu tu katika ngumi za kulipwa, anakutana na mkongwe JJ James ambaye ana mapambano 16. Anaonyesha kujiamini tokea raundi ya kwanza akimshambulia mpinzani wake. Bado hajarudi nyuma toka ingie Said Said, na amekuwa akizunguka. Hamna kukumbatiana Mfaume mpaka sasa hivi.
Yaani ninavyoona Ngotiko sijaona apige punch ya madhara hata moja. Kwa hiyo anapokea ngumi nyingi za madhara, lakini anashindwa kumstopisha mpinzani wake.
Ya, yuko vizuri.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa pambano kuto round kuisha.
Anapiga Said. Said Said anapiga ngumi zake hapo. Mwangalia JJ pamoja na uzoefu wake anajaribu kutulia,
Ish!
Ya.
lakini bado ngumi zinaingia.
Na hii right hand aliyoipiga Saidi, kama akirudia mara mbili mara tatu hapa mtu anaweza akabebwa na ambulance. Naona Ngotiko anakubali ngumi nyingi sana za madhara. Awe na tahadhari.
Lakini unavyoangalia Ibra, ataweza kuhimili upepo Said Said mpaka round zinazokuja.
Naam.
Mwisho wa round ya kwanza.
Muda mchache hapa round imekwisha. Hebu tuangalie haya ndio yaliyojiri katika round ya kwanza. Upiganaji, usukumaji wa ngumi wa Said Said huko sahihi, tutaendelea kuona
Ya, huko sahihi vizuri, anaendelea vizuri. Na kila pumzi anayo fresh kwa sababu ana uhakika na kitu anachokifanya. Yaani anapiga vitu, anakwepa ngumi, anapiga ngumi.
na mkongwe Yazidu ndio yuko kwenye kona ya JJ. Bado round ya pili hii Azam TV Tanzania, najua sasa hivi mmekaa Afrika Mashariki na kote ukanda huu wa Afrika pamoja na Uarabuni kule ambapo mnaangalia kwa namna tofauti. Huyo unayemuona mwenye bukta nyeupe ni Said Said, bondia huyo akipigana na JJ, na anaonyesha umahiri wake bondia huyu kutoka Tanga. Piga ngumi punch nzuri kabisa, piga
Oh. Left hook nzuri kabisa imenasa.
Left hook imekaa mara pake.
left, anataka kumaliza, anabana, anatumia ujanja uzoefu ili kwamba ngoma isiishe, anapiga side nyingine, anapiga nyingine, anatumia ujanja JJ, ngoma isiishe, anageuka, anamwambia nipo sawa.
Ana force KO, pambano hawezi kuisha. Pambano hawezi kuisha.
Saidi anaangalia, anataka kumaliza, Saidi anasukuma ya pili, anaenda anasukuma nyingine tena.
Sio mchezo. Hiyo nyingine. Yeah.
JJ anatumia uzoefu kwamba asidondoke.
Saidi ameona hiyo, anapiga nyingine tena, Saidi anakosa, anapiga nyingine tena, anasukuma kwenye kona.
Kidevu chake kipo wazi sana Ngotiko. Na Saidi ana force KO.
Bado anamtengeneza JJ, anarejea, lakini bado ngumi nyingine.
Oh!
Oh!
Imekuwa nzuri sana.
Oh!
Yeah.
1, 2,
3,
Utabiri wangu ulienda vizuri, nilijua tu pambano hawezi kuisha.
3, 5,
5, 6,
Usaidi ni bondia mzuri
6,
Basi hamna pambano.
sana.
7. Utaendelea.
Hamna pambano hapo. Hamna pambano.
9.
Haya, pambano
Hamna pambano.
Unacheza.
limekwisha. Naona Makalanga anamuuliza,
Cheza. Choka. Unacheza.
Lakini Saidi
anasema mimi naendelea. Makalanga anamwambia pigana. Saidi ameona pale pa kupeleka, kapata ngumi Saidi asiyotegemea.
Anapiga ngumi za hatari sana Saidi.
JJ kapiga ngumi moja, na kama ingekuwa na uzito Saidi angejikuta kakaa chini.
Lakini sijaelewa refa kamaliza pambano tena fuka ruhusu, sijaelewa maana yake nini.
Alikuwa hajamaliza
Alikuwa hajamaliza.
Alikuwa hajamaliza.
alihesabu,
Alikuwa hajamaliza.
Alishia tisa.
alikuwa hajamaliza pambano.
Okay.
Zinaonekana hazina nguvu, hazimpi madhara.
Hazina madhara ngumi hazina.
Alikuwa anapiga target nzuri sana, yani angemaliza pambano mapema ili.
Piga ngumi nyingine nzuri, hii imekubali, lakini anarudi JJ.
Yeah. Hiyo.
Kumekucha mtazamaji wa Azam TV. Saidi anaangalia huyu jamaa vipi? Nilishamdondosha bado yupo, nimtafute wapi? Tumboni, nimtafute kwenye kidevu? Bado anatafuta. Kinachomsaidia naona JJ kuendelea kukaa ni ile jab ambayo anairusha. Bado Saidi anajaribu kusukuma. Saidi anasukuma ngumi nyingine, anamwangalia apeleke wapi. Anatafuta.
Hiyo.
Bwana.
Sio mchezo.
Hawezi kuendelea.
Makalanga anahesabu tena.
4,
Ametikisa kichwa, hawezi kuendelea.
Amempa ya 4, ya 5,
5,
Ya, biashara imekwisha.
6,
Biashara imekwisha.
Ametikisa kichwa, hawezi kuendelea.
7.
Hapo hamna hapa kitu, hamna kitu, hamna kitu.
8, 9,
Oi.
Hawezi, ametikisa kichwa, hawezi kuendelea.
10.
JJ, shughuli imekwisha.
Pole. Pole sana.
Mtazamaji wa Azam TV, Said Said kutoka Tanga. Ukimwangalia unaweza ukasema ni mwimbaji wa Bongo Flava, lakini nywele zisikudanganye, kwani anasukuma ngumi.
Mpongeze alivyoingia kwa sababu ameonyesha mchezo mzuri na hakuna bondia hatari kama bondia anayepiga ngumi zenye madhara za kushtukiza. Kwanza alikuwa anamtamanisha mpinzani wake, anaweka mikono chini, na kweli Ngotiko alikuwa anakubali, anajisahau, anapigwa kidevu, imempelekea madhara.
Faster, faster, faster.
Na kama tunavyoangalia hapo class,
Naam, kajitahidi fresh, yuko vizuri kwa sababu unajua kizuri kuna kitu kimoja, kwanza kaingia hana wasiwasi.
Pole. Rudi mazoezi kidogo.
Hiyo inakuwa nzuri zaidi kwa sababu ndio kishaingia una wasiwasi, unamtisha hata mwenzio. Sema na ile kashindwa kutumia nani akili yake kwamba huyu mbona kaingia bila mimi nisitengeneze ile uoga ule. Kwa hiyo akashatengeneza uoga na ndio maana JJ Saidi ndio maana akajipatia ushindi mapema.
hii ngumi ya mwisho mimi imenishangaza. Kwa nini kanyosha, yani kwa nini kajidondosha? Hawa ni wageni hawa ambao nimeona wamekuja kutrain. Haya, tumsikize wasiwasi ndugu langu.
Pambano letu usiku huu kwenye usiku wa Payback limefikia tamati. Ilikuwa ni katika round ya pili, dakika 2 sekunde 56. Referee alisimamisha pambano ambapo mshindi wetu kwa njia ya knockout kutokea red corner, Said Said.